Wakazi wa kijiji cha Turuki kilichopo katika kata ya Mihumo wilayani Liwale mkoani Lindi wamelalamikia kukosa maji safi na salama na kulazimika kutumia maji yasiyokuwa salama, hali ambayo inapelekea kuhatarisha afya zao. Hayo yamebainishwa na Zuhura Kinaki wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Liwale kwenye kata hiyo ya Mihumo kwa lengo la kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, ambapo Bi Zuhura akawalalamikia viongozi wa kata hiyo akiwemo diwani wa kata ya Mihumo pamoja na mwenyekiti wa kijiji hiko kutoshughulikia tatizo hilo la maji.
Kero zangu mimi za maji, ambaye maji tunayokunywa ni haistahili tuyatumie. Nayaona huko mitoni kuna wanafiwa majongoo ambaye panya tunasukuma tunaenda kuchota, na kila siku tunaenda saa 10 ya usiku tunaenda kuchota maji kwa kila siku tunapoenda. Jamani wenzako maji tunalalamika maji. Hawa viongozi wetu hawa, kuna diwani, mwenyekiti wa serikali ambaye watufuatilii. Kwa nini wameenda kupekesa huko? Sijui ilikuwa mwezi wa ngapi sijui. Mpaka leo maendeleo tunaona hayapo. Hivi sisi tutapona ponaje? Je, ugonjwa wa kuharisha hatutaupata huu? Tunaupata sababu kulingana na haya maji machafu. Kwenye visima panya wanakufa kwa kila siku, na tunajiimu kwenda kuchota maji usiku usiku kabisa kabisa saa 10. Tunasigana na ndovu, tunasigana na masimba, tunaenda kuchota maji kwa kila siku. Hivi wenzako mtuhurumie maji tu. Kwa hivyo mama umefika, wenzako tunalalamika maji. Sehemu zote wamepata maji, iwe wapi, lakini Turuki kijiji cha mwisho hatupati maji. Tunalia, tunalia sana sana, tunalia sana. Na wanaongea wenzetu madiwani wanaongea kwenye FM swala la maji wanalalamika, lakini diwani wetu hatumsikii, wala mwenyekiti wa serikali hatumsikii hoja zetu za maji. Ina maana sisi tumechagua hawa viongozi watusaidie nini? Si masuala kama hayo. Lakini hawa wote hakuna, wala diwani wala mwenyekiti wa serikali. Maanake tie hiyo. Sasa sisi wenzako maji.
Akijibia malalamiko hayo, diwani wa kata ya Mihumo Rashidi Chowe akawa na haya ya kusema.
Ila kinachotofautisha swala kwenda kwenye media, huo ni uwezo mwingine. Nafanya kazi, majibu nakuja kuwapa nyinyi ambaye mnayenituma kazi. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunatakiwa lazima tuongee uhalisia, sio kwamba kila kitu diwani afanye kazi lolote tutakuwa tuna sio vizuri sana. Pale napokosea mniambie nakosea, na pale napopatia basi msimame hapo kwenye media mseme diwani wetu anafanya haya, sio kila siku kutusema sema tu.
Kwa upande wake, Injinia Zuberi Mtepetala akawa na haya ya kujibu juu ya lini wananchi hao watapata maji safi na salama katika kijiji hiko.
Hii ni miongoni mwa vijiji ambavyo vina changamoto ya maji. Yule mama amechukua na sampuli ya maji ambayo yanatumika, kwa kweli inaumiza sana. Lakini katika mwaka wa fedha uliopita Turuki ilikuwa ni miongoni mwa vijiji ambavyo RUWASA imefanya kazi ya uchimbaji wa visima. Vilichimbwa visima 6, vitatu vilichimbwa hapa Turuki. Lakini kwa matarajio yetu ilikuwa mpaka mwishoni mwa mwaka wa serikali, yani tarehe 30 mwezi Juni, yule mkandarasi aliyochimba vile visima hao amefika kufanya kazi nyingine ya upimaji wa ubora wa maji na wingi wa maji. Lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa baada ya kufanya kazi ya uchimbaji malipo yake yalichelewa sana kulingana na zile taratibu za malipo. Hii kazi inasimamiwa na watu wa mabonde, lakini sisi tukabidi tuhamishe fedha kwenda katika watu wa mabonde ili waweze kumlipa yule mkandarasi. Lakini mwishoni, wiki ya mwisho ya mwaka wa serikali, yani mwezi wa 6, ndo alikuwa malipo yamefanyika. Lakini kwa maeneo yale mengine ya Makata na Oro na Nangano, yule mkandarasi amekwisha tekeleza hilo jukumu la upimaji wa wingi na ubora wa maji. Ila kwa hapa mpaka sasa yule mkandarasi hajaonekana bado. Kwa hapa sasa, kulingana na umuhimu wa uhitaji wa maji wa Turuki pamoja na eneo la mji wa Liwale, kwa hiyo mradi wake umeonekana unaunganishwa kwa pamoja, usanifu wa hii miradi. Kwa hiyo takwimu za wingi wa maji na ubora wa maji zikipatikana, pia kuna kazi imetangazwa ya kumpata mkandarasi mshauri ambao atakayefanya kazi ya kusanifu mradi wa kijiji cha Turuki pamoja na mji wa Liwale kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio maelezo ya Turuki.
Mimi Mwandae Mchungulike wa Com TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu.
Hata sisi pia tutautumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.